Mani baba, nilikuwa nasema naomba unisaidie hela ya mali, nataka kuoa.
Nani wewe?
Mimi nani chifu pochi nazo pochi mwenyewe po mwana.
Yaani wewe mpaka leo unaniomba hela ya mali kweli?
Ya kwa nikupigie kesho au?
Sio nipigie kesho, wewe umekuwa saizi. Natakiwa utafute hela ya mali mwenyewe.
Nitafute wapi mzee? Mimi nilikuwa busy natafuta mtu wa kumuoa mzee, muda wa kutafuta mali ningepata wapi?
Sasa wewe unataka nani akutafutie mali?
Si wewe babangu au nitafutie nani? Si wewe babangu ulinizaa.
Sasa kutafuta mali na kutafuta mke vinaingia nani?
Vinahusiana, hujui kwamba huwezi ukatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja, utampenda mmoja mwingine utanani, you can't handle two people in one room.
Katika watoto ambao walikuwa boga boga. Ehe. Sasa umesema uko busy kutafuta mke, mke mwenyewe umempata?
Nani nimeanza kujuana na mama yake. I mean mama mkwe wangu.
Ah ah. Yaani unajuana na mama mkwe, ehe, na huyo mtoto anaitwa nani?
Sijajua sasa kama huyo mama ana mtoto wa kike ndo nataka nimuulize hapo kama anaye niende nimeli nioe.
Huyo mama yuko wapi bwana?
Si yule mama anashindaga kwa Miss Cosmetics ile duka ya vipodozi Kariakoo ndo anashindaga pale kila siku ndo nimejuana naye hapo nataka ni
Wewe mtoto kweli ni boga kweli. Yaani hizi ndo hasara za kuzaa watoto nje ya ndoa.
Da. Mzee usiseme hivyo. Mimi sio mtoto wa nje ya ndoa mzee, naomba ujiheshimu. Umesikia? Yaani hapo labda nyie na nini nini? Nyie ndoa yenu nyie ndo iko nje ya utoto wangu.